Bishop wetu ambaye pia ametulisha na mambo ya Mwenyezi Mungu siku ya leo, Bishop Kimathi, viongozi wote wa kanisa, waumini wote ambao tumejumuika siku ya leo. Wacha kwanza niwasalimie kwa jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Asante. Pokeeni salamu vile Kawanjiku amesema kutoka kule Kericho. Kericho tunapambana na mvua namna hii, na sisi ni watu wa kupanda chai. Mimi ni mbunge ya sehemu inaitwa Belgut. Belgut ni jina ya Kizungu. Wakati zamani huko Kabianga kulikuwa na pale Kabianga University iko sahi, ilikuwa inaishi Wakisii kabla ya sisi kupata uhuru. Na wakati wazungu walikuwa wanatafuta pale mzuri ya kuwekelea chai, wakakuja wakaweka research center hapo katika Kabianga, wakaweka chai mingi, different variety ya chai, na wakarudi huku Nairobi baada ya miezi 6, 8 na mwaka moja, wakarudi kuziangalia, wakaona chai yote ilikuwa imefanya mzuri, wakasema this is a place of very good tea. Mkisii naye akabadilisha akasikia very good tea. Sasa wakati Mkalenjin alifika tena akaharibu zaidi, akaita sasa Belgut. Ndio maana tunaita Belgut. Hiyo ndio historia ya huko pahali nimetoka. So ni mahali ya chai mzuri. Wacha nishukuru kwa sababu ya mwaliko ya mheshimiwa wenu. Tumekuja siku ya leo ili tusaidiane. Na nimesikiza vizuri vile Bishop amehubiri, vile Mwenyezi Mungu anawasaidia the generous giver, na ndio maana tumekuja ili pahali Kawanjiku alianzia, the humble beginnings, pia tuinue ili iweze kuwa na nyumba ya Bwana, ili watu wa worldwide waweze kuabudu Mwenyezi Mungu kwa kanisa ambayo imejengwa na iko sawa. Ndio maana sisi kama marafiki wake tumekuja siku ya leo. Na niwapongeze nyinyi watu wa worldwide kwa sababu umemlea Kawanjiku kutoka kuuza virigisi, mguu ya ng'ombe, kichwa, mguu ya kuku na ya ng'ombe na kichwa, mpaka saa hizi yeye ni mheshimiwa, anakaa kwa meza ambayo inagawa rasilimali ya taifa letu la Kenya.
Ya kuku.
Hiyo tunawapongeza sana worldwide na Mungu awabariki sana. Na pia mmesaidia huyu mheshimiwa mwingine. Inaonekana hii kanisa ukikuja unainuliwa juu. Vile government spokesperson alikuwa anasema, he wants ule Mungu wa Kawanjiku pia akuwe Mungu wake na akuwe Mungu wetu sisi wote, ili pia sisi tuweze kuinuliwa. Si ni namna hiyo? So tumekuja tusaidiane Bishop, ili wakati mwingine wakati tutafika hapa tukuwe na mmepanua shamba, umeweza kujengea Mwenyezi Mungu hekalu ambaye watu wanaweza kuabudia kulingana na ile Hagai mstari ya kwanza. Mwenyezi Mungu anasema tumjengee nyumba ili pia na yeye aweze kuifurahia. Na sisi tumekuja kufanya kazi hiyo siku ya leo. Sitakuwa na maneno mingi, lakini kuna jambo tu nataka niseme kwa sababu nimesikia mmeshaisema tayari. Mwenyewe Kawanjiku alianzisha, lakini sipendage siasa sana kwa kanisa, lakini wacha tu niseme. Nataka tusikizane kwamba Mwenyezi Mungu ametusaidia. Nyinyi jamii, kwanza nyinyi wa Kiambu mmesaidika, mmekuwa na marais wawili. Hiyo ni historia kwa taifa letu la Kenya, na sio rahisi tena kufika hapo, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwajalia mkakuwa na rais wawili. Mwenyezi Mungu bado anazidi kuwapea viongozi, kutumia wale viongozi ambao mko nao katika taifa hili. Juzi juzi tu bado jamii hii yenu ilikuwa na deputy president na bado iko na deputy president. Huyu Ichung'wah ndio anatusimamia katika bunge, na hata hapa leo mko na viongozi wengi ambao bado wako katika serikali. Msikuwe na watu wa mbio kuondoka kwa serikali. Mambo ya opposition ni ngumu sana. Kufukuzana na tear gas, kukimbizana na maaskari, kuweka sufuria kichwa, mambo ngumu ambayo nyinyi hamjawahi kuzoea. Nyinyi mmezoea mambo ya maendeleo na kuenda vizuri. Na nikisikia kwa wale ambao wanaongea, mimi nimejaribu kuona kwa mahesabu, na Kawanjiku alisema vizuri, wale ambao wako saizi, sione kusema kweli, yule ambayo ako na manifesto mzuri na ako na agenda mzuri ambayo inaweza saidia watu wa taifa la Kenya.
Ukitoka kwa serikali sahihi, na serikali ni yenu, nyinyi ndio mlijenga, uende opposition, alafu uanze tena kuzunguka, uanze kuambiwa kuna wengine watatengeneza serikali, sio ni kutapeliwa. Mwenye anakuambia hivyo, yeye mwenyewe asimame. Anasema kuna mwingine anaitwa cousin ndio atasimama. Huyo cousin itamaanisha atachapa ingine yake 10. William Ruto anaomba yake 5 aondoke. Jamii hii ikuje ipate kiti tena isongeshe. Lakini ule anakuambia 10 anakusongesha mwaka ingine 15 ndio mufike tena kwa kiti. Which one is the easiest mathematics? Huyu wa 5 tumpea tuondokee, ama nyinyi mnataka mwingine anachapa 10 alafu ile ya 15 ndio mtaingia? Which one is the easiest? Si ya karibu. Sasa mtu anakufanyia hesabu ya pata potea. Let us be very honest to our people. Sisi tunataka kusukuma. Saa hizi huyu PS wakati ule mwingine alipoondoka, kama huyu unajua yeye alisema anataka kuondoka na wale wote walikuwa kwa serikali. Huyu PS sasa mnasema anatengeneza mabarabara hapa. Hata sisi huko kwetu anatusaidia kwa barabara. Iko huyu Wamboi wa Ruto ambaye ako kwa serikali pia sasa. Mko na ministers, mko na majority leader Ichung'wah, mtu ako na akili timamu, anakaa kwa meza ile kitu ya serikali inapangwa, huyu Ichung'wah ako, huyu Kawanjiku ako, na nyinyi wabunge wote wa sehemu hii ya Kiambu. Kwa nini sasa tutake tuondoke, tuende tupangwe kule nje kwa hesabu ambayo hatujui kama itapatikana ama inapatikana? Wangapi wanasema William Ruto tutamsaidia na tutatembea pamoja?
Kabisa, tuko hapo.
Si ni namna hiyo? Basi tutapelekea ujumbe. Tumwambie watu wa hapa wamesema tu ngapi? Ngapi? Ah, kumbe hapa mko mmejipanga vizuri. Asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Ndawapelekea ujumbe kule nyumbani, niwaambie kule Kericho pia watu wa hapa ya Nazareth wamesema William Ruto two term. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwathani awamurathime.
Amurathime.